Mheshimiwa Sakaya, habari za saizi?
Salama salama, habari ya muda?
Salama, habari za kwako mheshimiwa?
Tunashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Ndio.
Ndio, Mungu mwema.
Leo ni siku ya kina mama duniani.
Ndio,
Akina mama wanasherehekea siku yao.
ndio,
Sasa wewe kama mheshimiwa mbunge, lakini pia kama kiongozi katika jamii, pengine labda una neno kwa kina mama, kwa kusana mama ambapo wanapambana na maisha, kama labda kuwatia nguvu ama kuwapa neno lolote la pongezi.
ndio.
Karibu.
Asante sana. Mimi kwanza nishukuru kwa siku ya leo ya mama duniani, siku ambayo dunia iliamua kutenga siku hii maalum kwa kina mama kwa sababu moja tu, kwa kutambua umuhimu wa mwanamke na umuhimu wa mama katika dunia nzima.
Ndio. Ndio.
Ni kweli kabisa kwamba wanamke wanastahili kupewa heshima, wanastahili siku yao, wanastahili yaani wanastahili kila mmoja athamini mchango wao. Japokuwa kiukweli siku kama siku imetengwa, lakini zile stahiki na zile haki za mwanamke ambazo tungependa ziendane na siku ya leo hatuoni kwamba zinapatikana sawasawa kwa kina mama, kwa sababu kina mama japokuwa ni wao, wakina mama ni walezi wa familia, na mama ni wazalishaji wakuu, 80% ya uzalishaji nchini unafanywa na kina mama, na hasa uzalishaji kwenye kilimo ambacho 80% kwa kweli taifa letu 85% ni wakulima ya Watanzania, 60% ni wafanyakazi, na ile 85% ya wakulima ndio sekta ambayo inaajiri wanawake watu wengi, lakini pia ndio sekta ambayo wanawake wanafanya kazi kubwa sana. Lakini pia ukienda viwandani kina mama wanafanya kazi, ukienda kwenye jamii watoto kama sio mama hakuna kitu kinachofanyika. Hata baba mwenyewe tu, hata mwanaume mwenyewe, ukiangalia nyumba ambayo ina mwanamke na nyumba ambayo haina mwanamke, vitu vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo hata wanaume wenyewe wajua kabisa kwamba mama katika familia ni kiungo kikubwa sana katika familia, lakini ile value ya mwanamke bado hatujaiona kama mama, sijaiona binafsi, mimi sijaiona. Na wanawake pia ni jamii ambayo inakutana na changamoto kubwa sana katika maisha yao ya kila siku, katika changamoto za utumishi, changamoto za uongozi, rasilimali za familia, rasilimali za yani, katika ni spishi ambayo kwa inakumbana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo bado sijaona yale mazingira ya kumfanya mwanamke hawezi kujiona kwamba na yeye ana thamani ndani ya jamii, hatujaona. Na ndio maana unakuta hata ukiangalia kwenye jamii ambazo zinamkandamiza mwanamke, wanao zina ule mfumo dume kwa kiasi kikubwa, wanaoumia ni wanawake na hawatakiwi kujikomboa kutokana na kule. Hata ukienda wanawake pale wanapokuwa wamenyimwa haki zao, hawapati, wanashindwa kulipia huduma za sheria waweze kupata haki zao. Ukiona maeneo mengine kina mama ambao wanapoteza waume zao, wanaporwa mali zao zote kwa sababu ya mfumo dume na baadhi ya mila desturi za kifamilia. Kwa hiyo mwanamke pamoja na kuwa ni kiungo muhimu sana kwenye dunia, kiungo muhimu sana kwenye familia, muhimu sana kwenye jamii, lakini pia ni kiungo ambayo inateseka sana na changamoto mbalimbali za maisha. Lakini mimi niseme kwamba lakini bado wanawake tumeonyesha kwamba wanawake wanaweza. Na ukitaka kujua kwamba wanawake wanaweza ni pale mwanamke anapata nafasi yoyote. Tunapambana kwa hali na mali, kwa sababu kwanza mwanamke, ili upambane mpaka uje uonekane kwamba wewe ni mwanamke, unatumia nguvu ya ziada, kwa sababu hao wanaume hao hao ambao wameshikwa na wanaume kwa nafasi, ukishapata ile nafasi hawataki ushaini, hawataki ushamiri, wanataka uendelee bado kuwa recessive factor, wenyewe wawe ni factor kubwa. Kwa hiyo hawataki bado uonekane kwamba unaweza. Kwa hiyo inabidi upambane sana mpaka uchomoke, uonekane kwamba wewe mwanamke unaweza. Lakini nataka niwachie wanawake wenzangu moyo, niseme kwamba japokuwa bado tuna changamoto nyingi ambazo zinatukumba katika masuala ya kijamii, katika masuala ya uongozi, katika masuala ya utumishi mbalimbali, lakini bado tuna nafasi kuendelea kupambana. Na nafasi kuendelea kupambana ni kuondoa uoga, kujenga ujasiri, kujenga uaminifu, kujenga uoga, kuondoa uoga wa aina yoyote. Tusiogope. Tusiogope nafasi itajitokeza, usiseme kwamba hii ni ya mwanamume. Sasa hivi hakuna nafasi ya mwanamume na ya mwanamke. Mwanamke anaweza kazi yoyote. Mwanamke anaweza nafasi yoyote. Mwanamke anaweza kufanya chochote ili mradi kwamba amejiamini, yuko confident, yuko anajiamini na yuko ana uhakika anasimamia kile anachoona kwamba ni sahihi. Kwa hiyo bado kuna sababu ya kuhakikisha kwamba tunawainua wanawake. Lakini wanawake niseme, naomba wanawake tupambane sana kuingia kwenye ndani ya siasa.
Tupambane sana kuingia kwenye nafasi za uongozi. Pamoja na changamoto ambazo tunakutana nazo, tusikwazwe tukajiona kwamba sisi hatuwezi, au turudishwe nyuma kwa sababu ya mfumo dume, au turudishwe nyuma kwa sababu ya mfumo dume mbalimbali, au turudishwe nyuma kwa sababu ya tumeonekana kwa sababu ya kukandamizwa. Hapana, bado tuna nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapiga tu tunakwenda mbele. Kwa hiyo mimi naomba niseme kwanza, kama jamii kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunapiga hatua tunakwenda mbele, lakini pia tuna kila sababu ya kuona kwamba tunaweza sisi wanawake tupewe nafasi. Lakini pia napenda niishauri jamii kwamba ithamini mchango wa wanawake. Leo mwanamke ndiye mzalishaji mkuu, lakini ikija kupima anachozalisha mwanamke kwa mwaka hakionekani kwa sababu hakina kipimo. Huwezi kusema mwanamke analima mistari mingapi katika mahindi anayozalisha, labda kama ni eka imetoa eka moja imetoa labda magunia 25. Huwezi kusema kwamba 80% ya haya magunia kazalisha mwanamke na watoto, hakuna. Lakini mahindi yakishazalishwa inaonekana kwamba baba ndiye muuzaji, baba ndiye msimamia masoko, baba ndiye mpangaji wa matumizi ya ile fedha, mwanamke ameachwa nyuma. Ni kitu ambacho tunapambana nacho sana. Lakini sehemu nyingine ambayo naomba pia wanawake tusaidiwe ni sehemu kwenye vyombo vya sheria. Wanawake wengi sana wananyanyasika, wengi sana wanapata shida, wengi sana wanaumizwa, lakini wanapoenda kwenye vyombo vya sheria wanashindwa kusimama kwa sababu hakuna taasisi mbalimbali za kuweza kumsaidia mwanamke kisheria. Kwa hiyo unakuta wengi wanapoteza haki zao kwa sababu mtu anashindwa kuwa wakili, anashindwa kuwa mwanasheria mwenye uwezo, anashindwa kuwa na pesa. Hiyo tu. Kwa hiyo unakuta amepoteza haki zake zote. Kwa hiyo kiukweli mimi ni wapongeze wanawake wote wa Tanzania, wanawake wa dunia nzima, wa bara la Afrika, lakini wanawake wa dunia nzima kwa siku yetu kama wanawake. Lakini ile kuwatia moyo kwamba pamoja na changamoto tunazoziface kwenye njia zetu za kila siku, kwenye makazi yetu, kwenye utumishi wetu, kwenye majukumu ya kifamilia, kwenye jamii tunayoishi, lakini bado tuna wajibu wa kusimama imara. Tusiyumbe, tusonge mbele, tuingie na sasa hivi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Niwaambie wanawake, njia pekee ya kujikomboa ni kuingia kwenye vyombo vya maamuzi. Njia pekee ya kujikomboa ni kuingia kwenye vyombo vya maamuzi, tupiganie stahiki zetu, tupiganie stahiki za wanawake wengine. Tukirudi nyuma, tukizidi kuongoza vyombo vya maamuzi vikiwa na wanaume ndio wengi, kwa hivyo tutajipendelea. Na wanaume wachache sana ndani ya taifa hili wanaosimama wakamsemea mwanamke au wanaosimama wakamsemea mtoto. Wapo wachache ambao tunawaita sasa ni champions, wako wachache, lakini wengi wa wanaume wanajisemea wao, na wengi wa wanaume wanakandamiza wanawake kwamba wanawake hawawezi. Ndio maana kuna kila sababu niwatie moyo wanawake wanyanyuke, waingie kwenye uongozi mbalimbali, waingie wagombea nafasi za udiwani, nafasi za ubunge, ili waweze kupata fursa ya kuingia kwenye vyombo vikubwa vya maamuzi. Mimi kilichonifanya leo mpaka mimi nashukuru Mungu kwamba leo ni mbunge. Kilichonifanya nikawa mbunge kutaka kuingia kwenye chombo cha maamuzi, mahali ambapo nikitoa maoni yatasikilizwa, maoni ambapo naweza nikashauri national wise, naweza nikashauri kitaifa na viongozi wakubwa wakaona. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba ambition yangu ilikuwa ni kuwa kiongozi ambaye nitaweza kusema kwa chombo cha maamuzi, nilikuwa nimefanikiwa. Niwavuta wanawake wengine, niwatie moyo, wasisononeke, kikubwa waingie kwenye nafasi za maamuzi, ili kwa pamoja tupambane kutetea haki za wanawake walioko huku chini, ambao ni wengi, ambao pia elimu yao wengine ni ndogo. Lakini pia niseme jamii nzima imuinue mwanamke, na uweze kumuinua mwanamke kuanzia huku juu, unamuinua mwanamke kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa kike aweze kufikia ndoto zake. Watoto wa kike wathaminiwe, watoto wa kike waendelezwe, watoto wa kike wapewe nafasi, watoto wa kike wapewe elimu na wapate kazi, waweze kusimama imara kwa ajili ya kutetea haki zao wenyewe na haki za wale ambao hawakupata fursa kuweza kwenye nafasi kubwa kubwa.
Okay, leo ni siku ya kina mama hii mheshimiwa, pengine wakati unakuwa wewe pale nyumbani, mama yako alikuwa ni mama wa namna gani katika familia? Karibu.
Mimi nyumbani tangia nakumbuka zingine napata akili. Nilipata akili. Mimi nakumbuka kwanza kwenye miaka 7 nakumbuka hapo ndio miaka 7. Mimi nyumbani nilikuwa naita ni kiongozi. Baba yangu na mama yangu walikuwa wanasema wewe Magreth ni kiongozi. Tunataka uje uwe kiongozi kwa sababu mimi ni first born. Kwa hiyo walikuwa wananiambia wadogo wako nyuma yako wanakutegemea wewe uwe taa kwao. Wewe unatakiwa uwe taa. Taa ikiwa haiwaki Huku nyuma wengine hawatajua njia ya kupita. Kwa hiyo unatakiwa uwe taa uongoze wengine waende mbele. Na nashukuru Mungu, nilishika lile neno. Mimi hata nilipokuwa nimeenda sekondari, mamangu alikuwa anasema, unaona watoto wa mitaani hapa, huyu ameenda amepata mimba, huyu ameenda amepata mimba, usije kudhalilisha. Mimi ni wazazi wangu, mimi najua mnalima. Mimi nimesomeshwa kwa kilimo. Wanalima, ninauza mahindi, napata ada ya kwenda shule. Maana nimesoma private school kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini nashukuru Mungu kwamba nilijitambua mapema. Kwa hiyo walikuwa wanasema wewe ni kiongozi. Na kweli kama kiongozi. Kwa hiyo mimi neno ndio maana tunasema wazazi tuwaumbie watoto wetu neno jema. Usimwambie mtoto wewe ni utakuwa kibaka wewe. Wewe utakuwa mjinga, wewe utakuwa mshenzi. Hapana. Mimi niliumbiwa uongozi tangia niko mtoto. Mama akaniambia you are my hero. Wewe ni binti yangu, utakuwa kiongozi. Na ndio maana mimi wakati nasoma pale kijijini kwa mwanamke pekee anayesoma secondary school. Wazazi wengine, watoto wengine wanasema hatuwezi kumsomesha mwanamke bwana. Wewe unaenda kuolewa, elimu azoea kwa mume wake. Baba yangu akasema mtoto wa kike huyu ndiye atakuja kwa mama yangu. Leo mtoto wa kiume akioa atabaki na familia yake, lakini huyu hata akiolewa hatoniacha. Kwa hiyo ni baba aliyeonyesha mfano tangia mimi nikiwa mdogo, na mpaka leo naendelea kuwaheshimu wazazi wangu mpaka kesho na kesho kutwa. Nashukuru kwamba leo bado wako hai, naendelea kulipa fadhila kidogo kidogo, japokuwa siwezi kulipa walizonitendea, lakini angalau nimepata fursa ya kuona katika umri huu na mimi nikiwa kiongozi niweze kujua kuthamini mchango wao katika maisha yangu, naendelea kuwathamini. Naomba na wazazi wengine waige mfano wa wazazi ambao wanathamini watoto wa kike, wanawaendeleza na mwisho wanakuja kuwa viongozi kisha na kuwalelea mambo mema katika maisha yao.
Labda neno la kuambia mamako kwa siku ya leo ni neno gani?
Mimi naambia kina mama wenzangu, Tanzania nzima, bara la Afrika, dunia nzima, wanawake tunaweza.
Mama yako mzazi.
Cha kwanza, wanawake tupewe nafasi, tunaweza sana, lakini wanawake tusirudi nyuma, wala tusiogope, wala tusitishwe, wala tusione kwamba hatuwezi. Wanawake tupige hatua, twende mbele. Mimi nina imani kabisa kwamba tukiamua wanawake, sisi ndio wapiga kura wakubwa, tukiamua kwamba tunataka mwaka huu ujao au baada ya miaka kadhaa tuwe na rais mwanamke, tunaweza. Maana sisi tumeandika kwa pamoja, tunaamua kwa pamoja, tunapiga kura kwa pamoja, tunampata mwanamke. Mwanamke unaweza kufika popote unapotaka, ili mradi uwe na determination, uwe na malengo, uwe na dhamira, uwe na mipango, na uwe umesimama katika yale ambayo usimamie yale ambayo unaamini ni sahihi. Kwa hiyo wanawake wote nawatia moyo, asirudi nyuma hata mmoja. Wanawake tunaweza, wanawake tunaweza, wanawake tunaweza.
Nikupe nafasi ya mwisho ya kumwambia neno moja mamako mzazi tafadhali.
Mimi kwa kweli namshukuru sana mama yangu mzazi na baba yangu wote kwa pamoja, nashukuru sana. Walinitia moyo, wamenifungusha maisha ya ujasiri, wamenipa elimu. Kipindi cha miaka ya 70 na ilikuwa ni ngumu kumsomesha mtoto wa kike, lakini baba yangu alisema nitavaa kiraka, nitatembea kwa lapa, mtoto wangu Margaret usome mpaka utakapopenda. Aliniambia hivyo baba, nikiwa na miaka 7. Akaniambia utasoma, ona mama, ananiambia utasoma mpaka utakapopenda. Nashukuru leo hivi nilivyo ni wazazi wangu. Niwaombee kila la heri, niwaombee baraka na neema ya Mwenyezi Mungu, niwaombee maisha marefu yenye kumtukuza kumuinua Mungu, na niwaombee waendelee kumcha Mungu jinsi ambavyo waendelea kumcha Mungu, na Mungu awape umri mrefu, niendelee kuwaona, waendelee kuwaona wajukuu zao ambao ni matunda ya kazi ambayo walifanya saidia walivyotuzaa mpaka hapa tulipo.
Vipi unakuambia labda akina mama wa Kaliua pengine tofauti na yule sema?
Kina mama wa Kaliua, mimi niwaambie kwa nawapenda kina mama wa Kaliua, na nawapenda, wamenipa heshima kubwa ya kuweza kuwa kiongozi wao kwa miaka 5, na walinipa heshima kabla hata sijawa mbunge wa jimbo, nikiwa viti maalum, walinipa ushirikiano wa hali ya juu, wamenipa ushirikiano mkubwa sana mpaka hivi sasa hivi hapa tulipo. Tunapoenda kumaliza mwaka huu bunge hili, naomba tena waendelee kunipa support yao kubwa. Tunakwenda kuanza kiungo nyingine mpya. Tunajua kuna mambo ambayo hatujafanya kwenye jimbo letu la Kaliua, nachoomba ni ushirikiano wao, waendelee kunipa ushirikiano wa kutosha. Tunapoingia kwenye uchaguzi wakanipe kura zote, ili tena niendelee kuwaongoza kwa kutumikia kipindi cha miaka 5 ijayo, ili kwamba Kaliua maendeleo, maendeleo Kaliua iweze kupiga hatua, tuweze kukamilisha yale ambayo tuliyapanga kukamilisha, bado tujafanikisha, tukamilisha yote kwa pamoja, na sio mimi mwenyewe, nitaomba Kaliua na wananchi wote wa Kaliua. Mungu awabariki kwa ushirikiano wao. Naomba tena waendelee kuniamini jinsi ambavyo waendelea kuniamini, na imani sitawaangusha, nitaendelea kuwatumikia kwa uaminifu kwa kipindi changu chote, kwa namna vile nimeendelea kuwatumikia saidia, nimewaahidi, nimeendelea kusimamia ahadi zangu, na bado nawaahidi pia wanapoenda kuchagua tena mwaka huu kwa miaka 5 tena, Kabisa nitawatumikia kwa ukamilifu, kwa uaminifu, kwa ujasiri na kwa kujitoa kwa hali ya juu.
Nafasi swala la mwisho, wewe ni mama. Hello? Wewe ni nasema swala la mwisho, wewe ni mama.
Ndiyo.
Nataka sasa labda uambie wanao kama mzazi, kama mama, unawaambia nini wanao?
Asante sana. Mimi nashukuru Mungu kwamba mimi ni mama na nawaambia wanangu kwamba wanawake wengine kwamba pia hakuna familia. Jukumu la familia ni la kwanza, lazima wanawake wajue hilo. Jukumu la familia yako halikopeshi wala umwagizi umkopeshi mtu wala umwombi mtu akusaidie, unayabeba yote kwa wakati mmoja. Jukumu la familia unalibeba, la kazi unalibeba, biashara unazibeba, jamii unaibeba, na kila ulichopewa unakibeba. Kinachotakiwa ni kwamba tunapanga muda, upange muda wako. Kwa hiyo naomba wanangu wanaosikia popote walipo, wanaona mimi kwao ni mentor, mimi kwao ni kiongozi, mimi ni mfano wa kuigwa. Naomba waweze kusimama imara, waweze kuiga mfano wangu. Nimekuwa ni mwanamke ninayejiheshimu, ni mwanamke ninayejiamini, ni mwanamke mwenye ujasiri wa hali ya juu, nisiyeogopa, lakini ninayependa kupiga hatua kwenda mbele. Kwa hiyo waige mfano wangu, na mimi nawaombea Mungu awasaidie ili malengo yao wanayoyaweka na dhamira zao wanazoziweka, Mungu azipe kibali ziweze kufanikiwa, na siku moja waje kusimame mahali kama leo, kama mimi ninavyozungumza leo, waweze kusimama mahali waseme kwamba tujifunze kwa Mama Sakaya na leo tumekuwa viongozi kama alivyokuwa yeye. Naombea wote wanaotamani kufika level hii niliyofika wafike, na hata zaidi yangu waweze kufika, kwa kuwa wanawake wote tunaweza, tukiweza kujipanga na kuamua na kujiamini.
Mheshimiwa, asante sana mheshimiwa, maana sauti yako ninafikiri ni kwa niaba ya wakazi wa jimbo la Kaliua na Watanzania kwa ujumla. Asante sana Mheshimiwa Sakaya.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Asante, asante, asante.